Na zingine tutazipeleka kwa Mheshimiwa Mchengerwa sana. Kumiliki Kiingereza sana ni kupoteza mila na desturi zetu. Tunapoteza miko. Kumiliki Kiswahili ni kulinda heshima ya taifa letu. Na ndio maana sasa hivi dunia inakihitaji Kiswahili. Dunia inahitaji Kiswahili. Ukienda China pale kuna darasa kabisa la watu wanataka kusoma Kiswahili. Wakenya wale wanalilia Kiswahili fadhaa. Ukienda Namibia, mimi nimerukaruka kila siku nawaambia mimi naruka sana majuu. Umenielewa bwana? Watu wanalilia kufanya Kiswahili kuwa ndio lugha ya dunia. Wakati wa China wanatafuta nao wakijua Kiswahili, na hata kuna Watanzania wanatamani kukijua kinini? Chinese. Sasa mimi sio kwamba mimi sipendi sana, mimi nikiamua kuongea English hapa hakuna kwenye taifa hili anakijua. Mimi naongea, siongei English, mimi napiga ung'eng'e. Napiga ung'eng'e. Lakini mimi nimezaliwa Tanzania, nataka kulinda kitu kinachoitwa mila na desturi. Kwa hiyo sioni kama kina mantiki sana, lakini kwenye business ndio naongeaga na wenzangu. We can talk English for everything. Kwa hiyo hilo nalo nikataka ndugu zangu wajue, ili kulinda heshima ya nchi yetu, Kiswahili is matter. Na lazima hii tubebe, Swahili is matter. Tumeliona hili. Tumtue mtoto wa mama mgongoni apate kufanya kazi na mtoto aende shule. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu. Lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo, tutawapa wahitaji, tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu